Furaha yetu ni kuona wasanii bwana wanaendelea kufanya mziki mzuri. Pia furaha yetu bwana ni kuona wasanii wanaendelea kutoa miziki ambayo inazidi kuelimisha jamii na kufurahisha jamii kwa namna moja ama nyingine. Lakini bwana, leo na kuletea story hii hapa ambayo kidogo inaweza kukugusa kwa namna moja ama nyingine. Ni story kidogo ya Harmonize ambapo ameamua kushare na watu katika nyimbo yake ambayo inaitwa Dunia. Dunia bwana ni nyimbo ambayo Harmonize ipo katika nyimbo yake, katika albamu yake ya High School ambayo alitoa mwishoni mwa mwaka jana na ambayo ni track namba 4 katika albamu hiyo. Na pia katika nyimbo ile ya Dunia bwana kuna maneno ambayo Harmonize ameimba. Sasa siku ya jana Harmonize ametoa video ya nyimbo ya Dunia ambayo imeambatanisha ujumbe mzito sana kwa namna moja ama nyingine. Ukienda kuisikiliza au kuiangalia katika YouTube channel yake inaweza kukugusa na ukafurahia, pia unaweza ukalia kwa namna moja ama nyingine. Hapa ni story fupi maana kuletea ambayo Harmonize ameshare na sisi. Katika vitu ambavyo Harmonize ameshare katika nyimbo ile bwana, amepost na kusema kwamba katika maisha yake ya kila siku kabla ya kuwa msanii amepitia mambo mengi sana, ikiwemo kudharauliwa, ikiwemo kuchukiwa na pia kufukuzwa. Na pia kuna muda mwingine alikuwa akipita sehemu watu wanaweza kumdhania ni mwizi kwa jinsi yeye alivyokuwa. Lakini pia alishawahi kuambiwa mara kadhaa kwamba anatumia madawa ya kulevya kama mihadarati, bangi na vitu vingine. Lakini bwana, kwa kipindi hicho Harmonize anakuambia hakuwahi kutumia hata sigara kwa kipindi hicho ambayo yeye alikuwa anatafuta. Pia kuna sehemu akaja akaimba akasema dunia ni fungu kubwa sana. Inawezekana vipi vitabu vyote ni vya shetani? Pombe ni ya shetani, mapenzi ni ya shetani, starehe zote za shetani. Dunia ina fumbo kubwa sana. Pia akaja akapost akasema kwamba kuna kidude kinaitwa mapenzi. Mapenzi kwa namna moja ama nyingine unaweza kukufanya ukawa chizi, pia inaweza kukufanya bwana ukawa tajiri. Kwa hiyo inabidi kwamba usimame kwenye mstari ambao mapenzi yatakupa manufaa. Harmonize pia akashare ujumbe mfupi katika Instagram page yake ambayo mimi naamua nikusomee bwana, wewe kama mpenzi mfuatiliaji wa Bongo Trend na moja familia yangu, nikaona bora nikuletee. Harmonize amepost na kuandika bwana, mimi nanukuu tu. Ameandika, huu ndio wimbo wangu bora kuwahi kutokea kwenye maisha ya sanaa duniani. Ni kitendawili ambacho kila mwanadamu anakwepa kujiuliza. Utakapoamua kuchukua dakika 30 kila siku ukajiuliza dunia ni nini, bila shaka utakuwa mtu mwema na hautokuwa na haja ya majivuno. My brother Adam Juma amekuletea story ya maisha ya mwanadamu ni kuzaliwa, kuishi na kufa. Hakuna zaidi ya hapo. Mwanadamu hana tofauti na mmea, utakachomoza utakoma, utanyauka. Vyote fuatilia story hii ya mwanadamu huku ukizingatia hiyo kamba ya mkononi inayoashiria kwamba huyu ni mtu mmoja katika nyakati tofauti za maisha. Na Mungu akubariki kupitia hii video. Bila shaka hatutobaguana kwa sababu ya imani zetu kuanzia leo. Bila shaka hakuna mwenye uhakika zaidi ya mwenzie. Kikubwa tuombeane mwisho mwema. Dunia, the video out now, YouTube High School. Umeona Harmonize ameamua kushare na sisi bwana video yake hiyo ya Dunia ambayo ina fungo kubwa sana ama ina mafunzo mengi ndani yake. Cha kushauri tu bwana, usiache kuminya alama kengele, pia usiache kuminya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata update zote. Pia shtua wana, shtua washikaji, kila mmoja bwana aende akaangalia video ya Dunia kuna YouTube channel ya Harmonize. Oawe back na sisi.